Kwenye utumishi kwa magonjwa na mambo makubwa yalikuwa yamenenwa na madaktari juu yake, lakini huyu Yesu tunayemtumikia yeye mwaminifu. Haleluya, haleluya! Najua furaha inaweza ikazidi. Amina, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na
Hallelujah. Hallelujah.
yeye pengine anaweza akashindwa kueleza vizuri, lakini itoshe kusema ya kwamba Bwana amemwokoa na nguvu ya ugonjwa ambao binadamu walikuwa wanatuambia mambo makubwa, na kwa imani yake nikamwambia simama, na imani ya kwamba Yesu atakuponya.
Hallelujah.
Tunaomba na Mungu ametuita na anatuheshimu, anatusikia, bado haujamaliza kazi. Amen. Watoto walimisi, kanisa lilimisi, huduma ilimisi, sifa ilimisi, kila mtu alimisi. Haleluya, amen. Basi useme tu kwa ufupi, najua mambo.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Wacha nilie kwa ajili ya Yesu. Haya ni machozi ya furaha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nitasema tu kwa ufupi kwa jinsi ambavyo Mungu ameweza kunivusha. Nilikuwa naumwa, lakini sikujua ninaumwa nini. Kwa hali ya kawaida nikasema labda tu ni ugonjwa wa mama unaosumbua wanawake. Nakumbuka nilikuwa kwa baba askofu, nilimsumbua sana wifi yangu Rabista, lakini anasema nenda hospitali. Naambia wifi, hapana, ni ile tu hali ya kawaida. Hapana, kumbe ni kitu kingine. Tumeendelea, naona tu unavimba, miguu ikaanza kuvimba, mwili unavimba, lakini nikawa najitia moyo, nakuja kanisani kwenye ibada, wifi yangu ananiambia wewe wifi, kaa upumzike. Naambia hapana, naenda kwenye ibada. Nakuja hivyo. Ikatokea siku moja tumekuja kwenye mafundisho ya Biblia mahali hapa, nikawa siwezi kabisa, siwezi, lakini Mungu anatia tu nguvu. Tumerudi nyumbani, nikamwambia baba askofu, leo najisikia kwenda kulala nyumbani kwangu, kuna nguo nataka nikaichukue nivae kesho kwenye tukio la kaka Joshua. Akasema sawa, ni baraka, kesho tutaonana nyumbani, Mungu akubariki. Niliporudi nyumbani nikalala nyumbani kwangu, nimeshajiandaa. Usiku nikazidiwa. Lakini kama niliendelea kujitia moyo, nikasema Mungu nakushukuru kwa sababu uko kazini kwa ajili yangu. Kesho lazima niende kanisani tena kwenye ibada na kuna tukio la Joshua. Haya, sijakaa hivi nikafika kwenye saa 2 hivi, nikapigiwa simu na wifi yangu, akaniuliza vipi? Nikamwambia mimi naumwa sana, nimevimba, siwezi kutembea. Wifi yangu akaniambia basi njoo twende hospitali. Nikasema sawa, lakini siwezi kutembea kutoka nyumbani kwangu mpaka kwenye daladala siwezi. Akaniambia basi chukua tu bodaboda kuja hapo. Nikafanya hivyo. Nikasema sasa hapa nikimwambia wifi Rabi nitamshitua. Simwambii wifi Rabi, mimi naenda moja kwa moja mpaka kwa wifi mkubwa Afrikani. Nikaenda nikafika pale, walipoona akasema sasa tunapeleka mtoto wetu shule, lakini hali hapana. Twende hospitali. Tukaenda hospitali, kufika pale nikamwambia tu yule rafiki yangu nipeleke tu kwa yule dokta ambaye ana huduma za wanawake. Kunipeleka yule dokta akasema hapana, hizo ya kawaida. Twende nikupeleke kwa dokta ambaye anashughulika na moyo. Kafika pale kwa yule dokta anayeshughulika na moyo, alivyoniona tu akasema huyu ana shida ya moyo. Kaanza kumwambia kaka yangu mkubwa pale na rafiki yetu mkubwa, huyu ana shida ya moyo, ngoja nimwandikie hapa hapo tukampime. Sawa, tukaenda tukapimwa, wakanivalisha mashine zao zile na skrini pale ukutani zinaonyesha. Ai, moyo ulikuwa ni mkubwa sana kweli kama walivyoniambia. Alafu kuna mishipa miwili mikubwa ya mmoja wa kulia na mkono wa kushoto, wakawa wanasema mnaona ile pale haifanyi tena kazi. Nini kinaendelea? Dokta akasema tunakuandikia tu dawa za kunywa, alafu tuone baadaye itakuwaje. Mimi nikaanza kukiri, nikasema dokta, mimi kwa jina la Yesu mimi nimepona. Akaniambia wewe mama, wewe ni mzima au umechanganyikiwa? Nikamwambia dokta, mimi kwa jina la Yesu nimepona. Akaniambia tena, wewe umeokoka? Nikamwambia nimeokoka na Penda Yesu, mimi ni mwinjilisti, namwimbia Bwana.
Amina.
We mama, we ni mzima, we ni mama mchungaji. Basi yule rafiki yangu akasema hapana, huyo aliokoka kama anavyokuambia, sio mama mchungaji, yeye mwenyewe ni mwinjilisti, ni mhubiri. Haya, mwezi wa kwanza akatumia dawa, mwezi wa pili tukaenda tena hospitali, akanipima tena, akasema sasa wewe kitaalamu, yani hapo ulipo ukiingia tu wewe ni maiti mtu, yaani umekufa lakini unatembea. Nikasema kwa jina la Yesu dokta, ninafuta kwa damu ya Yesu, mimi ni mzima, sifi, nimepona. Akasema wewe umeshakufa, hujaanguka tu. Nikamwambia mimi sijaanguka, nilikuwa nafanya kazi, naamka asubuhi nafua, nacheza na watoto wangu kule kwa wifi. Hujaanguka? Hapana. Kwa hiyo na imani, nenda nyumbani, dawa hizo. Mara ya tatu sasa, juzi kabla ya kupatwa na msiba mtoto wa dada yetu, wakasema tena uje. Sasa wakawa wakiniambia twende, kaka yetu mkubwa na wifi yetu mkubwa, twende hospitali. Yaani katika ulimwengu wa roho kama Yesu nilimuona mzima, nilikuwa namuona hivi kabisa.
Amina.
Naambiwa usiende, tulia. Naambia naomba tusiende wiki hii, tusiende wiki hii, tusiende wiki hii. Ile sasa tumepata msiba huko, kina baba wanazika na askofu wanazika huko Jumatatu yake, ndio wanasema sasa twende hospitali. Wao wanakataa tu kila siku. Nikamwambia sasa nimefunguka. Umefunguka kweli leo? Nikamwambia nimefunguka, nimepona. Twendeni. Wewe hapana, unatuchanganya. Twendeni. Tukaenda. Kufika pale daktari aliponiona akasema leo kwa kweli uso una furaha. Nikasema Yesu ameniponya. Nikasema Yesu ameniponya. Akasema leo umechangamka. Nikasimamia lile andiko la Zaburi 118:17.
Itakufa.
Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Nikamwambia daktari mara ya pili, nikamwambia daktari, neno la Mungu linasema kwamba akusamehe maovu yako, aukomboe uhai wako na kaburi. Mimi ni mzima, sifi. Akasema wewe mama una imani kali. Nikamwambia na imani kali. Basi Roho Mtakatifu akanikumbusha mambo fulani fulani katika ulimwengu wa roho. Nikasema asante Roho Mtakatifu. Nikachukua andiko moja baba alinipa. Siku moja alinipigia simu akaniambia kwa vyovyote itakavyokuwa, wakupeleke Muhimbili, si wakufanyia operation, mimi sijui, nachokijua umepona. Nikamwambia ndio baba, nimepona. Ndio ukili wako siku zote. Amen. Kakata simu. Nikasema ehe. Nikarudi mwilini nikasema ehe. Kesho sasa ndio tumeambiwa tunaenda Muhimbili. Hapo nina barua mkononi. Kufika pale dokta akasema tunapima tena. Sasa wakati naenda kupima, anamwambia baba mkubwa na mama mkubwa, ambaye ni kaka mkubwa na mama mkubwa. Anamwambia sasa Alhamisi ndio mnakuja. Hii ni ya mwisho. Alhamisi sasa ndio mnakuja ili nimlaze Ijumaa, Jumamosi nimfanyie operation ya moyo. Haya, mimi nikaitika sawa. Tuko kule chumba chake cha dokta. Akasema sasa naenda kumpima mara ya mwisho. Tukitoka huku nachukua namba kila kitu, Alhamisi Muhimbili. Mimi nikatoka. Tulipotoka nje nikamwambia baba mkubwa katika be. Nikamwambia nimeshapona. Nikamwambia wifi nimepona. Nikacheka. Roho Mtakatifu alinipa kicheko sijawahi kukiona. Sijaingizwa kwenye mashine. Nimecheka, naingia kule kwenye mashine, daktari ananiambia wewe mbona unacheka? Namwambia daktari nimepona. Wewe kaa hapo bwana nikupime. Akanivalisha mashine zake maeneo ya moyo. Haya, kunivalisha, mimi naendelea kucheka. Nimecheka, nimecheka. Akaniambia sasa lala chali mtazame. Nilivyolala namna hii sasa, nikaona mkono mzuri mweupe.
Amina.
Mweupe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mkono umekuja namna hii. Alafu sauti ikaniambia umepona.
Nimepona.
Haleluya. Nikamwambia daktari nimepona. Nimepona daktari, nivue hizo mashine nimepona. Daktari akasema sawa, najua Mungu anaponya. Ngoja tuhakikishe. Bwana mzee simama hapo, kaka yetu mkubwa na wifi yetu mkubwa. Simameni hapo. Nikamwambia yes, simameni. Mimi kwenu ni kama mtoto.
Haijalishi nimevua nguo mpaka kifuani. Mimi ni mtoto kwenu. Tazameni hapo Yesu alivyofanya.
Amina.
Pima pima. Daktari akasema, "He, umetumia miti shamba ni?" Nikasema nimepona. Kwa jina la Yesu. Haleluya.
Ninaona ama sioni, ninachoona ni sahihi. Shaka.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Akasema umenishangaza. Nikasema sio mimi, ni Mungu amekushangaza. Nimepona katika jina la Yesu. Akaniambia inuka. Nikainuka. Wala hata sikukumbuka tena kuvaa gauni. Unajua nilitoka nimevaa kama nimekunja namna hii, nikafungua mlango mpaka kwenye chumba chake cha kuniandikia tena nani? Namba niende Muhimbili. Anaambia mbona hujavaa? Nitavaa. Naomba niandikie namba niende Muhimbili. Si ndio ulisema? Mimi nimeshindwa, Mungu anaponya. Sioni kitu. Kuanzia leo moyo umerudi vile vile na uko vizuri, umepona na urudi nyumbani. Ukamtumikie Bwana. Ukamtumikie Bwana. Haleluya. Matendo makuu ya Mungu. Nilikuwa namkamata askofu. Si ametufundisha kanisani. Siku moja nikamwambia Mungu, kwani wewe unasema uongo? Hivi ule wimbo huwa ninaimba kwamba umepona katika jina la Yesu, naendea wengine. Mimi siwezi kwenda kufanya operation. Tazama, kumbuka. Namchukua askofu sasa, si hayupo.
Amina.
Niko peke yangu chumbani, najishika namna hii, yani nilikuwa na kweli moyo ndio kila kitu. Nilikuwa nausikia moyo mama kama kitu kinaanguka chini, pu pu, nashika namna hii, najishika hivi. Haya, baada ya hapo naamka, namchukua askofu, nasema si askofu wangu ananitosha, na andiko sinalijua ametufundisha sawa, nasimamia andiko, mimi sitakufa. Nasimamia andiko, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nasimamia andiko, askofu hapa hayupo, ni mtumishi wako Mungu umemtumia, amenifundisha na mimi nasimama kama yeye. Na ikamata imani ya askofu. Sasa Mungu naiweka hapa, naihamishia hapa. Umba imani yangu liwe likubwa likubwa likubwa, Mungu watu wakakuone. Hakika nimemwona Bwana, hakika nimemwona Bwana. Sema hakika tumemwona Bwana
Hakika tumemwona Bwana.
kabisa kabisa. Kama kuna mtu anasema Mungu hasemi na watu, hajaokoka bado. Yaani huyo hajaokoka, hajasalenda kwa Bwana. Mungu anasema na watu, na watu. Niko kwenye kitanda, kitandani. Mungu anasema umepona, na mkono namna nzuri mweupe. Nataka kushika hivi, hauna, siuoni. Umepona, inuka uende. Kwa hivyo hayo ni matendo makuu ya Bwana aliyoyafanya, na niwashukuru kanisa kwa maombi yenu. Mlikuwa pamoja na mimi sana. Wengine mlikuja kuniona, wengine hivyo mliniombea, wengine wakifika getini wanarudi kwamba tumeita hatusikii, hivyo. Kwa hiyo ninawashukuru sana, Mungu awabariki kabisa, tuko pamoja. Siku moja nikaambiwa usiku, nikaambiwa amka uombe, amka uombe kabla ya msiba. Hata mama nilimwambia kuna msiba mkubwa sana unakuja kwenye familia yako, alafu wewe utakuwa juu unaimba kwamba sasa nimekuponya, hauko chini, uko juu, kwamba nimekuponya, nimekutoa katika shimo hili, nimekuweka mahali hapa. Siwezi. Nashika moyo wale wa huyu anasema Yesu wangu. Sasa tunaweza nasikia Roho Mtakatifu ananiambia niombe. Biblia inasema kutii ni bora kuliko acha niombe. Naomba taratibu, amen, nalala. Sasa ulipokuja msiba, nikasema Mungu nakushukuru kwa sababu ulisema. Niliwaambia nyumbani baba na mama, nikumshukuru Mungu. Sasa tumeuvaa mwili. Ndugu zangu wakasema itakuwaje? Maria hawezi kwenda wapi? Hawezi kwenda Mwanza kwa sababu msiba. Abaki tu nyumbani. Huyu mwenye Mungu atatupa shida. Nikamwambia namshukuru Mungu. Mimi ninabaki. Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Amina.
Askofu, Mungu akubariki sana. Umekuwa bega na bega pamoja na mimi.
Amen. Amen.
Jamani, kanisa.
Mungu awabariki.
Amen.
Tuna askofu mzuri sana kabisa kabisa. Usiseme si kaka yake. Hapana, hapana. Mungu ametupa chombo, tukitunze, tukilee, tukiombee.
Amen. Amen.
Yesu akaendelea kujitukuza kwake. Haleluya. Mama askofu, Mungu akubariki sana huko uliko. Wote Mungu awabariki na wapenda. Sasa nikasema nawezaje kuhamishwa kanisa lingine? Wakaniambia sasa utahamia huku, utakuwa unaabudu huku, uendi tena Boko. Nikawaambia sasa nashindwa, hamwezi kunitoa. Sasa mwingine akaniambia tunataka tukupeleke kwa Mwamposa uombe ili eti upone. Nikamwambia kama Yesu yupo mtenda kazi, mimi nimepona, sina hata Mwamposa wala nani. Ukikiri kile unachokiri ndicho Mungu anafanya. Haleluya. Naomba na mimi nikurushie imani kidogo na wewe uchukue huko. Chukua na wewe, chukua, chukua. Ongezeka imani, ongezeke. Haleluya. Baba Askofu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Wana maombi, kikundi cha waimbaji, kila idara, Mungu awabariki na wapenda wote, mlishiriki pamoja na nami. Tupo pamoja, tuendelee kujenga mwili wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Na wapenda, Mungu awabariki.
Amen. Hebu wote tuseme maneno haya.
Sema kila pando lisilotoka kwa Mungu wangu litang'olewa, na kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa kwa damu ya mwana-kondoo.
Amen. Maria umepona.
Amen. Baba.
Haleluya.
Amen. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa usifurahie tu Maria amepona. Nyosha mkono ukiungana na mimi. Haleluya. Tumbariki Bwana. Amen. Vile Bwana atakavyokuwezesha.
Alafu mna bahati, askofu mwenyewe ameshika chombo cha sadaka.
Karibu muungane na mimi. Karibu sana kwa utukufu wa Mungu. Si kwamba kwa ajili ya Maria, hapana. Kwa utukufu wa Yesu Kristo ambaye ameniponya. Haleluya. Asante Yesu. Haleluya.
Asante